Leo hii wale wanafadhili ama wale ambao wanapeana pesa kwa Gen Z A waliapishwa jana. Alafu hapa ikijitokeza anasema sasa Gen Z B wajitokeze barabarani waende wapiganie nchi yao. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anatudanganya, tunamjua kikamili.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mr. Speaker, wabunge walio hapa katika hili bunge la wasi la Changamwe, hamjambo. Kwa nafasi hii Mr. Speaker, nashukuru kwa kupata nafasi hili nichangie hii mada. Nikianza nikisema ya kwamba uchaguzi ambayo itakuwa mwaka wa 2027 moto yake itakuwa pato mapambano. Kwa nini niseme hivyo Mr. Speaker? Nimekuja kuona ya kwamba ikifika uchaguzi ambayo iko na alama ya 7 ama 2 ni uchaguzi ambayo ni motomoto kabisa katika nchi hii. Inanikumbusha mwaka wa 2002, inanikumbusha mwaka 2007. Sasa nikikuja kulingana na matamshi aliyekuwa rais wa Kenya hii Uhuru Kenyatta kusema ya kwamba hao Gen Z wajitokeze wajipiganie, kwa sababu ni watoto wa nchi hii na wana haki yao ya kidemokrasia, wapiganie hii nchi kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Ni ukweli kabisa, hata mimi naunga mkono akisema hivyo. Sababu gani mheshimiwa? Ni Mr. Speaker, kuna mambo mingi sana tuliahidiwa na serikali ya UDA, lakini hiyo mambo haijatekelezwa. Sasa mi naona kwa mtazamo yangu kutakuwa na revolution ya viongozi mbalimbali na vyama mbalimbali ambao wataungana na watabuni coalition moja ambayo itakaa kama ile ya mwaka 2002. Na ikikuwa hivyo, hii chama ya UDA itaenda nyumbani asubuhi na mapema. Ni kwa sababu sio kwa njia ya kuonea, ni kwa sababu wamekosa kutimiza yale lengo na sera ambazo walihusia wananchi wakati wa kampeni wa mwaka 2022. Kwa sababu kulingana na mimi mtazamo wangu kisiasa, hakuna vile Rais William Ruto atakuja kuuza sera ama kutuelezea track record yake ya kuwa ameweka stima, barabara, affordable houses, nini nini, na hayo yote yenye anasema haihusikani na mwananchi wa kawaida. Kwanza saa hii bado tunakatabika na mambo ya NHIF. Hatujui pesa zetu ambazo tulikuwa tumewekeza miaka yote iliwekwa wapi. Hiyo mambo iko pending. Na sasa nikikuja kwenye mada, nikiunga mkono hii mada Mr. Speaker, ni kwamba nakubaliana na msimamo wa Gen Z kwa sababu yale maneno Gen Z walitoa ni ambayo inashikana na mwananchi ya kawaida, na hapo ndio msimamo yetu pamoja na hao wa Gen Z. Kwa hivyo hiyo matamshi ya aliyekuwa rais wa Kenya hii Uhuru Kenyatta, mi naona iko sawa, na ikifika mwaka 2027 watu wote wakuje katika hiyo coalition ambayo itakuwa na tujipiganie kwa ajili ya maisha yetu. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you. Sasa ni hivi, mada ni nzuri. Uhuru Muigai Kenyatta, rais wetu wa Kenya, ametoka, muda wake umekwisha, lakini pia he can advise, kushauri anaruhusiwa, anapiga kura pia. Kweli urongo? Ana familia yake anapiga kura. Sasa maana Uhuru kusema Gen Z mna haki zenu is right. Political science, Gen Z hamjatupwa. Nyinyi ndio Kenya. Mwe alikuwa akisema viongozi wa kesho. Kweli urongo? Ndio kina Babu Owino hao. Viongozi wa kesho kina aitwaje huyu secretary wa ODM aitwaje yule? Sifuna, viongozi wa kesho. Si ndio group hiyo? Na sisi tunasema ngoma ya vijana huwa haikeshi. Ngoma ya wazee na kesha. Wewe uchukua demu langu acheza naye kidogo. Kidogo ukichoka waendekeshea. Lakini kijana ukichukua demu lake tayari kiki ai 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 ai. Na mtu tikiti tena ucheza naye kwa nini? Ngoma ya vijana. Sasa basi Gen Z, Kenya ni yenyu. Ni yenyu vipi? Mwaruhusiwa kukosoa serikali. Because you are more than 18 years. Umesoma form 4, umechukua degree science, umechukua degree agriculture, wewe ni mwerevu, babako amekusomeshea.
Au una haki kukosoa serikali, lakini kitu msifanye, msichore jina Ruto, msichore ile picha mtu amekufa. Ni baba yako akichora kwenye picha utakubali wewe? Mjomba wako akichora kwenye picha amekufa utakubali? Mtu anaoa mjomba wako na bado. Hiyo ndio makosa yao tu, lakini kukosoa serikali, it is their right. My dear brothers, my sons, you are the Kenyans of tomorrow. Msikosoe rais. Rais is commander in chief of the armed force, baba wa taifa, symbol of unity, ndio anaunganisha kabila zote. Ahadi zake kama hajafanya, muzulie. Mwangalie mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, Bwana Ruto wataka rais tena eh. Bwana, hii manifesto yako hii mzee, hii moja ulifanya, hii ya pili ulifanya, hii ya tatu mzee, sio ni mzee makosa. Eh baba, si mwachi mnambembeleza rais, unambembeleza akisimama mzee, sasa sisi hatuna nguvu. Lakini Ruto sasa, huu ndio huu mwaka gani huu? Huu ndio watatu, sivyo? Sasa tuangalie sasa, angalia kazi. Leo umesikia Kisumu huko affordable housing zimefunguliwa leo. Sisi kama zitajengwa, nasikia ziko tayari. Watakokaa ni wenye uwezo. Sisi tutakwenda mashambani tukajenge makuti tukae mashambani, lakini tukoke kitu tunataka ni amani Kenya, peace, lala njaa, lakini nchi ina amani, isiwe kama Sudan, kama Burundi, kama kule Somalia. Hakuna amani Sudan. Lakini kwetu twala twanya, kama unacho utakwamba upata 50 kwa manager unakula, siku imeingia. Na Kenya ni yetu, tuombeane. Kwa hivyo nyinyi msiombee vita. Vijana Kenya ni yenyu. Nyinyi ndio mtapeleka Kenya. Ruto atakwenda, nyinyi pia mtakuja. Sasa bwana. Kwa hivyo yangu naomba mkosoe serikali, rais mheshimu, msimtukane bwana, ni mtoto watu. Ana familia yake pia, ana wajomba zake. Yangu leo tu kuombea Mungu tushikane bunge hapa. Tuwe na empowerment. Bila wazee mambo hayendi, hata Mungu asikubali, ambarikiwe. Kama sisi tukija hapa ndio mnabarikiwa. Mungu asaidie.
Spika, unajua kama Petro wakati Yesu alikuwa anasulubiwa alikuwa nyuma anatembea polepole akiangalia kila kitu likitendeka. Hakuwemo pale ndani, lakini alikuwa anatembea nyuma polepole mpaka wakati akaekwa ndani. Alikuwa anatembea polepole kuhakikisha ameangalia kila kitu. Waheshimiwa wote walioko hapa walikuwa kwa nyuma ya Mheshimiwa Rais wetu na wale vigogo wetu wenye walitetea bunge letu. Tulikuwa kwa nyuma yenu tukipiga darubini polepole kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndio maana wacha niwapongeze zaidi na wajumbe wote walioko hapa ndani. God bless you. Tusimameni wima na najua ushindi tuko nalo. Nikirudi kwa mada, Mheshimiwa Spika, nataka nimwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta awe fair. He is not fair. Anatudanganya. Huyu ndio mheshimiwa mwenye wakati alipewa nafasi so that he may propose the names ili waende wa join executive. Ile majina tulipewa ni jina ya jamaa yake na jamii yake peke yake ndio walipata kuapishwa jana. Leo hii wale wanafadhili ama wale ambao wanapeana pesa kwa Gen Z A waliapishwa jana. Alafu hapa ikijitokeza anasema sasa Gen Z B wajitokeze barabarani waende wapiganie nchi yao. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anatudanganya, tunamjua kikamili. Yeye alienda State House, hata kama hakuenda State House, lakini aliita Mheshimiwa Rais akamkatia chake akakula, akajipanga na watu wake wakaingia pale ndani. Akitoka pale akirudi hapa nje, eti tokeni mjitokeze mpiganie nchi yenu. Ni urongo si urongo? Anatudanganya. Tunamjua safari hii Mheshimiwa Spika, na tunajua kuwa wajinga waliisha Kenya hii. Safari hii ukitudanganya tuende hivi mpaka tupige mahesabu. Hatuendi kama yeye ameenda akakatiwa. Mwanzo mimi ningemrai Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, the former president, atugawanyie ile alipelekewa pale mwanzo, na sisi pia tupate kukula, ndio tutokeze tutete nchi yetu. Lakini kama amekula peke yake na akapropose jina ya jamaa yake waingie pale ndani, afadhali Mheshimiwa Raila Odinga wakati alipewa nafasi aliweza kuokota okota kwa maeneo tofauti tofauti, lakini huyu ndio mheshimiwa, wakati tulikuwa tunamjadili tukiwa pale, tulijadili na tukapata kuwa ni mtu mwenye alipata kuteua jamaa yake peke yake. Baada ya hiyo anatuambia sasa tujitokeze kimasomaso tutetee nchi yetu. Mimi nikiangalia kwa mtazamo wangu, mimi naona kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anatudanganya na hayuko fair na kuna kitu analenga. Na pia nikiwacha hiyo, unajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kabla ya kukutana na William Samoei Ruto the president, Mheshimiwa Kenyatta alikuwa kuna umaarufu kabla hiyo. Tena alikuwa wakati akiingia pale kwao Central, watu walikuwa wanamkaribisha, lakini alipofanya hivyo wale wakamwambia kuwa umefanya kitu kibaya. Sasa kivyangu mimi, Mheshimiwa Spika, Naona kuwa ile alikuwa anatafuta ile inaitwa speech of favor, atamke jambo ile wale watu wake waone kuwa hayuko ndani ya hiyo, bado ako na Gen Z. Hayuko na Gen Z. Uhuru hayuko fair. Try to be fair, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Usitudanganye kama wewe anajaribu kutoa speech ili ajikave nayo kwa sasa ako sawa, sababu wakati alienda kaungana na Mheshimiwa Ruto, watu walimkemea, watu wake kule walimkemea, walionyesha dalili ya kumwacha. So kivyangu mimi nikimalizia, Uhuru Kenyatta, be fair, tell us what you mean inside.